Jue afya yako na Afya Check. Kila inapofika tarehe 19 ya mwezi wa 6, dunia nzima husimama katika siku hiyo kukumbuka uwepo wa maradhi yanayoitwa sickle cell. Sasa leo hii basi kwenye AfyaCheck, kama ilivyokuwa sehemu nyingine zote ulimwenguni, tumekuja moja kwa moja hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kufanya swala moja, nalo si jingine bali ni kuadhimisha au kukumbuka uwepo wa maradhi haya ya sickle cell. Sasa hapo ukiangalia pembeni yangu kushoto na kulia, utaona niko na watu wawili. Hawa ni watu muhimu kweli kweli kwenye mapambano haya dhidi ya maradhi ya sickle cell. Ni kina nani, wanafanya nini? Usiende popote, kaa hapo hapo ulipo, kwa sababu leo hii tutazungumza nao kwa kirefu kuhusiana na sickle cell na kwa namna gani na kwa jinsi gani na kwa vipi wameweza kufika hapa na kuzungumza na mimi. Lakini kama kawaida yetu, mwanzo tunaanza na kitu cha kwanza kabisa, nacho si kingine bali ni darasa. Leo hii tuna darasa jipya kabisa. Twendeni darasani tukatazame kile ambacho nimekuletea, alafu baada ya hapo sasa ndio tutakuja kuzungumza na hawa warembo wangu hawa niliokuwa nao hapa, tuangalie ni kitu gani ambacho leo hii wanakuja kutufahamisha kupitia AfyaCheck. Karibuni sana. Safari yetu ya kumtazama mtoto mchanga na zile changamoto anazopitia baada tu ya kuzaliwa bado inaendelea. Na leo hii basi kupitia AfyaCheck darasa tunaanza kumtazama mchanga ambaye amekwisha fanikisha mbinu mbalimbali na mitihani mbalimbali ameweza kuipita. Na tunaanza kumtazama mtoto wetu anavyokuwa. Mara tu baada ya kuzaliwa mtoto wetu akafanikisha zile zote alizozifanikisha, vitu vingine ambavyo huwa vinaendelea ni ukuaji. Na kikubwa ambacho kinatokea, tunaona kwa kirefu kabisa mtoto wetu akiwa anaongezeka uzito kutokana na chakula anachokula. Lakini kupitia darasa letu sasa hivi tunataka tutazame kitu ambacho kwa Kiswahili au kwa kibiolojia tunaita milango ya fahamu. Kwa wengi wetu ambao tulipitia darasa la biolojia au la sayansi, najua mnajua kwamba tuliwahi kufundishwa darasani kuhusiana na milango hii ya fahamu. Kwa urahisi kabisa ni kwamba binadamu ana milango mitano ya fahamu. Mojawapo ni macho, alafu kuna masikio, kuna pua, kuna ulimi, alafu pia kuna ngozi. Sasa kuanzia sasa darasa letu litakuwa linatazama mlango mmoja baada ya mwingine wa fahamu ili kutambua ni lini na ni wapi na ni vipi mlango huu wa fahamu unaanza kufanya kazi na unafanyaje kazi yake. Kwa kuanzia basi AfyaCheck darasa leo hii tunataka tutazame mlango wa kwanza kabisa wa fahamu. Huu si mwingine bali ni macho. Sijui kama unafahamu kwamba mtoto wetu baada ya kuzaliwa anakuwa hana uwezo wa kuona vizuri. Mara nyingi tunapata maswali ya kwa nini mtoto wetu haoni, wazazi wakiwa wanapata wasiwasi, lakini ni kwa vile tu kwamba wengi wetu hatufahamu kwamba milango hii ya fahamu hutofautiana muda ambapo huanza kufanya kazi zao. Kwa bahati mbaya, binadamu anapomzaa mtoto wake, macho yake yanakuwa hayana uwezo wa kuona kwa haraka, na huchukua miezi mingi kweli kweli kuweza kusababisha mtoto wetu au kuweza kufikia uwezo wa kuona vile ambavyo wewe na mimi tunaona. Mtoto mchanga anapozaliwa basi anakuwa na chembe hai ambazo zimetengeneza macho, lakini zinakuwa bado hazijakuwa na uwezo wa kutofautisha au wa kuweza kutambua kwa kiasi gani chembe hai hizi zinatakiwa zifanye kazi gani ili kuweza kumsababisha mtoto aone. Misuli ambayo inakuwa imezunguka macho kwa ajili ya kumsaidia mtoto aweze kuangalia kushoto na kulia inakuwa haijaendelea, na hivyo kusababisha mtoto mchanga wetu huyu kuwa anaangalia upande mmoja tu. Na hii unaweza kugundua kwa kumwangalia mtoto mchanga. Mara nyingi utagundua macho yake yanakuwa yanaangalia sehemu moja tu, na hawezi akazungusha macho kama wewe na mimi ambavyo tunafanya baada ya kukua. Ukiingia ndani ya jicho napo kunakuwa kuna changamoto nyingine. Tunajua kwamba macho yetu yametengenezwa na kuna lensi ndani ya macho. Lensi hii kazi yake ni kuongeza au kupunguza ukubwa wa kile ambacho tunakiona ili kuweza kuhakikisha kwamba jicho lako lina uwezo wa kutafsiri kile unachokiona na kukifanyia kazi kwa kukufahamisha kwamba unachokitazama ni kitu fulani. Sasa chembe hai hizi za lensi zinakuwa bado hazina uwezo wa kufanya shughuli hiyo, na matokeo yake basi ni kwamba hata ile picha ambayo huwa inapelekwa moja kwa moja kwenye sehemu ya jicho inayokwenda kwa jina la retina, nayo inakuwa inapelekwa bila kuwa na mng'ao au bila kuwa na muonekano ule ambao wewe na mimi tunaona. Kwa kifupi ni kwamba mtoto mchanga anakuwa na uwezo wa kuona, lakini ile picha anayoiona machoni mwake ni picha ambayo inakuwa haiko wazi wala haiko clear kama ile picha unayoiona wewe na mimi.
Picha anayoona yeye ni kama giza giza tu hivi, na hana uwezo wa kutofautisha kile anachokiona. Tunapozungumzia sehemu ya jicho ambayo ni inaitwa retina, ni muhimu sana kutambua kwamba retina inakuwa ina chembe hai za aina mbili. Mojawapo inaitwa cones na nyingine zinaitwa rods. Sasa cones na rods kazi yake kubwa ni kutofautisha namna ambavyo jicho lako linaona wakati wa giza na wakati wa mwanga. Unapokuwa unaangalia kwenye giza, mara nyingi kinachofanya kazi ni chembe hai kwa jina la rods. Na mchana unapokuwa unatazama, mara nyingi chembe hai zinazofanya kazi zinaitwa cones. Sasa hizi zinakuwa bado hazijaendelea vizuri, kwa hiyo hata mtoto anapotazama, hata kama ni mchana, bado hana uwezo wa kutofautisha sana kwamba huu ni mchana na huu ni usiku. Chembe hai hizi za cones pia zinakuwa zina kazi nyingine kubwa, nayo si nyingine bali ni kutofautisha rangi ya vile vitu ambavyo mtoto anaviona. Sasa kwa bahati mbaya, kwa vile chembe hai hizi zinakuwa bado hazijaendelea, basi utatambua kwamba hata rangi mtoto hawezi akatofautisha. Kwa hiyo macho ya mtoto yanachoona yeye mara zote ni kitu cha rangi nyeupe na nyeusi, yani black and white, kama zile kamera zetu tulikuwa tunatumia zamani kabla maendeleo hayajaongezeka huku duniani kwetu. Baada ya picha hii kuja kwenye retina, shughuli kubwa inayofuata kwa hali ya kawaida huwa ni kusafirisha hii picha ambayo imeingia kwenye jicho ikiwa inaangalia ikiwa juu, kichwa chini miguu juu. Yani picha mara zote inapoingia kwenye jicho huwa imegeuzwa kichwa chini miguu juu. Sasa kinachotokea pale ni kwamba kuna mshipa wa fahamu mmoja ambao unakwenda kwa jina la optic, ambao kazi yake ni kuchukua hii taswira na kuipeleka moja kwa moja kwenye ubongo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubongo unatafsiri kitu gani ambacho umeona, na baada ya hapo ubongo huu utarudisha ripoti kwenye jicho kwamba ulichokiona umemuona Isaac hapo mbele yako. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba shughuli hii hufanyika vizuri, lakini kumbuka kwamba mtoto wetu ndio kwanza amezaliwa na vitu vingi hajawahi kuviona, maisha yake yote hajawahi kuona vitu hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba hata ile habari inayopelekwa kwenye ubongo bado ubongo unashindwa kutafsiri kwamba ulichoona ni kitu gani, kwa sababu ile hala ya ubongo inakuwa bado haina vitu vingi ilivyoviweka. Kwa hiyo haiwezi kukumbuka kwamba ulichoona umemwona mwanadamu au umeona kitu gani. Kwa hiyo hapo utagundua kwamba mtoto anapotazama kitu, hata kama anaona kikiwa cheusi na cheupe na bado hakioni vizuri, lakini pia bado ubongo wake hauna uwezo wa kumwambia kwa haraka hiki ndio ulichokiona. Kwa hiyo sasa utagundua kwamba bado changamoto ya mtoto kuweza kuona vizuri huwa inachukua muda kweli kweli. Hali hii huendelea kwa muda mrefu, na wataalamu wanasema kwamba inachukua mpaka miezi 4 mtoto wetu huyu kuanza kuona vizuri vizuri kidogo ukilinganisha na ile siku ya kwanza. Na kwa bahati nzuri, mtu wa kwanza ambaye mtoto huwa anamuona ni yule aliyekuwa karibu yake, na huyu si mwingine bali ni mama yake. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambapo mtoto anaweza kumtambua kwa kutumia macho yake ni yule ambaye yuko naye karibu, hususan mama yake au wazazi wake au walezi ambao wako naye mara zote. Hawa ndio wanaweza kuwatambua vizuri. Lakini kama mtoto huyu bado hajafikisha umri wa miezi 8, bado mtoto huyu anaona picha ambayo haiko clear kama ile ambayo wewe na mimi tunaona. Humchukua mtoto muda wa miezi 8 kuweza kutengeneza uwezo wa kutazama kitu kikaonekana kama vile mimi na wewe tunavyoona. Chini ya hapo mtoto wetu bado anakuwa anaona picha ambazo haziko clear kabisa, na mpaka atakapofika miezi 8 mtoto wetu ndo atakuwa na uwezo wa kumuona mtu clearly kabisa kama wewe unavyoona, na kutazama vingine vyote clear kabisa kama vile unavyoona wewe. Leo hii basi naomba tuishie kuzungumzia mlango huu wa fahamu peke yake. Tutarudi tena wiki ijayo kwa ajili ya kuzungumza mlango mwingine wa fahamu. Lakini kikubwa tulichofahamu leo hii ni kwamba kumbe mtoto anapozaliwa mpaka anapofika umri wa miezi 6 bado hana uwezo wa kuona kama vile wewe na mimi tunavyoona, na kwamba inamchukua mpaka miezi 8 kuweza kuona picha clear kabisa kama ile wewe na mimi tunayoona. Kwa hiyo basi tusiendelee kumlazimisha mtoto wetu aone vile tunavyotaka. Chembe hai zake bado hazijaendelea kuweza kumfikisha sehemu hii. Tutakutana tena wiki ijayo, lakini kwa sasa hivi darasa letu ndo linaishia hapa. Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Sasa hapo tumemaliza darasa, tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya pili ambayo si nyingine bali ni maswali na majibu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba leo hii tuko hapa Hospitali Kuu ya Taifa ya Muhimbili kwa ajili ya jambo moja, nalo si jingine bali ni kuwatembelea wale wote ambao Wanaishi na maradhi ya sickle cell, kwa sababu tarehe 19 kama nilivyosema mwezi wa 6 dunia nzima inakumbuka uwepo wa maradhi haya. Sasa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wote ambao wako mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba wewe na mimi tunafahamu zaidi kuhusiana na maradhi ya sickle cell. Upande wangu wa kushoto niko na mdogo wangu anaitwa Arafa Salim. Yuko na mama yake hapa, unaona walivyofanana? Wamependeza kweli kweli. Hawa ni wapambanaji ambao wako mstari wa mbele sana kwenye vita au kwenye namna ya kuelimisha jamii kuhusiana na maradhi ya sickle cell. Leo hii wao ndio wametukaribisha hapa. Kwa hiyo mimi nitawaachia wao watazungumza na wewe kuhusiana na sickle cell. Lakini pia kikubwa ambacho najaribu kufanya ni kukuelimisha wewe na kuhakikisha kwamba wewe unatutumia sisi maswali kuhusiana na maradhi haya ya sickle cell. Basi tunaenda kuwasikiliza wao, watuchukue sisi, watufundishe, tuwaulize tu maswali kuhusiana na sickle cell, alafu baada ya hapo nitarudi kwa ajili ya kukuaga. Karibuni kwenye sehemu yetu ya pili ya maswali na majibu.
Mimi naitwa Arafa Salim Said, ni mgonjwa wa sickle cell na ni mwanzilishi wa chama cha Sickle Cell Tanzania. Nimetambulika na sickle cell wakati na miezi 8 ya kuzaliwa na nikajitambua mimi kama nini ni sickle cell na changamoto zake nilivyofika miaka 8. Ambayo naelewa nilikuwa na akili zangu timamu na nikajua, oh, kwa hiyo mimi yote nayopata kulazwa nini ni kwa ajili ya sickle cell. Sasa nikaanza kuichambua nini sickle cell mpaka nikaelewa. Hapo sasa maisha ya kuishi na sickle cell kwangu yalikuwa rahisi sana, kwa sababu ukishajitambua ukajua dalili zako inakuwa rahisi sana. Kama unajua dalili za sickle cell ni kupungukiwa damu mara kwa mara, kuwa na macho ya njano na kuumwa viungo, na ni rahisi sana kupata infections. Kwa hiyo baada ya kujua hapo ikawa rahisi kwangu kwa sababu najiepusha na hayo mambo. Kwa hiyo nikiona kama niko weak, yani sina nguvu, najua basi ngoja mimi nikacheki damu labda imeshuka, au naona naweza kujiangalia kama shule labda ilikuwa siku joto sana, kwa hiyo najua sikuwa na kunywa maji mengi, kwa hiyo nikirudi nyumbani ndio inakuwa routine na kunywa maji mengi nini. Kwa hiyo ile nenda rudi hospitali zilipungua baada ya kujielewa. Sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambao unarithi chembe chembe nyekundu kutoka kwa wazazi wote wawili. Ndio ili kupata sickle cell lazima urithi kutoka kwa wazazi wote wawili.
Sickle cell disease ni spectrum ya ugonjwa ambao unasababishwa na kurithiwa. Ni ugonjwa ambao unarithiwa kutoka kwa wazazi wote wawili na huwa una dalili tofauti za kuonesha ugonjwa wenyewe.
Nimegundulika na sickle cell nikiwa na umri wa miaka 8. Mpaka sasa na umri wa miaka 38. Ina maana na sickle cell kwa muda wa miaka 30. Dalili ya kwanza nilianza kupungukiwa damu nikiwa na umri wa miaka 8 hiyo. Baadaye nikawa najisikia kuchoka mwili, viungo kuniuma, mpaka nimefikisha umri wa miaka 36 nikawa nimepata tatizo la kidonda kwenye mguu. Baadaye nikawa nimefanyiwa operation ya kuzibua mirija ya kwenye mguu, na ndipo hapo nikawa nimeongezewa damu kwa mara ya pili tena nikiwa na umri wa miaka 37. Na baada ya kuwa nimeongezewa damu nikawa nakuja kliniki Moi Muhimbili na nafanya dressing kila siku. Sasa hapa juzi ndo nikawa nimesikia matangazo Clouds kwamba kuna Kuna kujiandikisha kwenye kupima kwa watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na tatizo la sickle cell. Na mimi leo tarehe 19 mwezi wa 6 2014 nikawa ni miongoni mwa watu niliokuja kujumuika ili niweze kupatiwa ufumbuzi wa tatizo langu ambalo linalonisumbua.
Ukisharithi huu ugonjwa, kinachotokea sasa unakuwa una chembechembe za damu ambazo haziko sawa kama za binadamu wengine. Chembechembe za ugonjwa wa sickle cell huwa ziko kama nusu mwezi, tunasema seli mundu, ambazo hizi chembechembe hazina tabia za kawaida kama chembechembe za mviringo ambazo kila binadamu anatakiwa awe nazo. Hivyo basi unapokuwa na chembechembe hizi chembechembe huwa zina tabia ya kukwama kwenye mishipa midogo midogo ya damu, na zinapokwama kwenye mishipa midogo midogo ya damu huwa zinaletea dalili tofauti, zikiwemo maumivu ya mara kwa mara ambao watoto wa sickle cell huwa wanasumbuliwa, na ni tuseme ni tatizo kubwa ambalo linawapelekea mara kwa mara kulazwa mahospitalini. At the same time, kukwama kwenye mishipa ya damu huku kunasababisha hawa watoto wanaweza kupata kitu kinachoitwa stroke. Anapata stroke kwa sababu mishipa haipitishi damu kama kawaida kwenye ubongo, kwa hiyo mwishowe anakuwa na dalili za stroke kama anazozipata mtu mwingine ambaye ana stroke. Lakini pia wagonjwa wa sickle cell huwa wanapatwa na mapungufu ya damu mara kwa mara kwa sababu hizi chembe kama nilivyokuambia haziko na shape ya kawaida. Kwa hiyo kawaida chembe chembe za mwanadamu ambazo ni mviringo zinakaa siku 120 ndani ya mzunguko wa damu, ndipo zinapotolewa na kuzaliwa seli nyingine. Lakini sasa hizi chembe chembe huwa zinakaa within 15 days mpaka siku 21. Kwa hiyo utaona hapo tofauti kwamba wiki 3 na miezi 3 ni tofauti. Kwa hiyo huwa wanapatwa tatizo la upungufu wa damu ambao kwa kuwasaidia huwa tunaongeza damu wakati mwingine, lakini pia tunawapa dawa ambayo inaitwa folic acid, na ndio maana tunasema jitambue ili ufuate maelekezo uweze kuishi maisha bora. Tunawapa folic acid ambayo inawasaidia ushawishi mfupa wa damu uweze kutengeneza chembe chembe ili kukidhi yale mahitaji, kwa sababu kawaida inatakiwa ifike miezi 3, lakini sasa hizi zinafika wiki 3, wiki 2, wiki 3 zinaharibika. Kwa tunawapa hii dawa ili ule mfupa, ile tunasema kitaalamu bone marrow, iweze kufanya kazi kuweza kuhimili ili tatizo la upungufu wa damu. At the same time tunawapa dawa za minyoo kila baada ya miezi 3, ili kwa sababu kuna baadhi ya minyoo inasababisha upungufu wa damu. Kwa hiyo tunapo toa minyoo, maana tunaondoa sababu nyinginezo zozote ambazo zitakuwa zinasababisha upungufu wa damu. At the same time pia tunawashauri wale lishe bora ili wasipungukiwe na damu na kupata mapungufu mengine ya virutubisho mwilini. Kwa hiyo hawa watoto pia huwa wanasafa matatizo ya kupata bandama. Bandama huwa linajaa kwa sababu ya kuvuta na kuvunja chembe chembe kuliko kawaida. Na wanapopatwa na hii shida ndio utakuta mara kwa mara yuko hospitali anaongezwa damu, lakini sisi tunachowasaidia ni kujaribu kutoa hili bandama, kwa sababu tunategemea baada ya miaka 6 kama halikuondoka haliwezi tena kuondoka. Kwa hiyo tunachowasaidia ni kuliondoa bandama kwa operation ili nao waweze kuishi maisha bora kama watoto wengine. Matatizo mengine ambayo wanapatwa hawa watoto wakiugua malaria, malaria huwa inakuwa kali sana. Zamani wakati chloroquine bado ilikuwa ilipokuwa inaingizwa nchini, tulikuwa tunawapa kama prophylaxis. Lakini hivi sasa chloroquine haiko kama first line treatment. Kwa hiyo tunachowashauri sasa hivi ni kujikinga na malaria kwa kutumia zile njia za kujikinga malaria kama neti zilizokuwa treated na madawa, kuondoa uchafu uchafu ambao utakuwa unaleta mazalia ya mbu pale nyumbani, kupuliza dawa za mbu ili asiugue, na anapougua awahi hospitali, kwa sababu tunasema wagonjwa wa sickle cell anapopata homa ni kama emergency, asikae na mtoto, awahi hospitali ili apate matibabu yanayostahiki. Kitu kingine ambacho watoto hao wanasumbuliwa mara kwa mara ni kupata maambukizi mara kwa mara, especially kwa wale watoto ambao wadogo sana. Kwa tunachofanya, kwa sababu ili wasiugue na kuweza kusakambu na kufariki mapema na nini, tunawapa Dawa inayoitwa PNV kama prophylaxis ambao wanakuwa wanakunywa asubuhi na jioni kila siku. Kuna matatizo mengine ambayo sio ya kinani zaidi ya kusema labda kuugua, lakini kama tunavyosema hawa watoto wanalazwa mara kwa mara, hawa watoto wanaongezwa damu mara kwa mara, ile nayo ina impact psychosocially. Kuna impact kwamba mama kila siku yuko hospitali, impact to the family, impact kwa mtoto, kila siku yuko hospitali, anakosa masomo, nayo ni shida. Kwa hiyo tunasema jitambue ili upate matibabu ambayo utakuwa unaweza kuprevent zile sababu ambazo zinakufanya ugue mara kwa mara, kukosa kwenda masomoni kila baada ya muda mchache, ambayo ina affect mwisho wa siku hata maisha ya mtoto kwenye masomo yake na future yake ya baadaye.
Kulingana na takwimu ambazo nimesema hapo mwanzo, Tanzania inakuwa ni nchi ya 4 Afrika kwa kuwa na wagonjwa wengi wa sickle cell. Nchi ya kwanza ni Nigeria, alafu Congo DRC, alafu Angola, alafu inafuata Tanzania. Na duniani Tanzania imeshika nafasi ya 5. Nafasi ya kwanza ni Nigeria, alafu nakuja India, Congo DRC, Angola, alafu na Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna changamoto kiasi gani. Na lakini tunashukuru kwa Wizara ya Afya, sasa hivi sickle cell inatambulika kama mojawapo wa magonjwa yasiyoambukizwa na imeweza kuingizwa katika mpango huo. Kwa hiyo tunapiga hatua, tunaenda mitaani, tunajaribu kutoa taarifa za sickle cell ili watu wajitokeze waweze kupima na kuweza kujua status zao.
Kwa hiyo dalili ambazo watoto wadogo ambao wana either una suspect kama anawezekana akawa na ugonjwa ni kama zifuatazo, kwa sababu hizi dalili zinawezekana zikawa zinaoana na magonjwa mengine, lakini dalili zifuatazo zimshawishi mama kufikiria kwenda kumpima mtoto ni zifuatazo. Kuna njano ya macho ambayo katika dalili sikukuelezea kwa sababu ni ya kitaalamu zaidi, kwa mama kuielewa ni ngumu. Kuna kitu kinaitwa hemolytic crisis. Hawa watoto hutokea tu wanapopata maambukizi, chembe chembe zinavunjwa kuliko kawaida. Kuna ile kwamba tumesema time imekuwa fupi kidogo, lakini sasa anapopata maambukizi inazidi kuwa fupi zaidi. Kwa anapopata hii hemolytic crisis huwa anaonesha njano. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anapopatwa na malaria, anapopatwa na ugonjwa mwingine wowote ambao unaleta joto kali mwilini, huwa anaonesha dalili ya njano. Lakini pia watoto huwa wanavimba vidole ambao vinakuwa kuvimba vidole ambao inaambatana na maumivu, si vidole tu vya mikono bali pia vya miguu, na ni dalili mojawapo. Upungufu wa damu, kila unapokwenda hospitali unaambiwa mtoto wako damu haipandi, lazima ujiulize kwa nini, na ukihakikisha kwamba lishe nyumbani anaipata ya kutosha. Maumivu ya viungo ambayo inaweza katokea mtoto kuugua mgongo, wakati mwingine tumbo, nayo yamshawishi mama kufikiria kwa nini mtoto anapata maumivu ya mara kwa mara bila kuwa na sababu, labda amepata ameumia au ameanguka, lakini hutokea tu bila sababu yoyote.
Kwa sababu sickle cell, kuwa na sickle cell manake chembe chembe zako nyekundu zinavunjika kuwa nusu mwezi, ambayo pale inakuwa oxygen haipiti vizuri, ndio pale unapopata maumivu. Kwa hiyo vile damu inavyopita inaweza ikastop sehemu, ndo hapo ukaanza kuumwa. Kama mimi hapa leo naumwa mguu, but kama unavyoona kila nikifanya interview naenda nachukua chupa yangu ya maji na kunywa narudi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, na changamoto tunazozipata kwa sababu hatuna uelewa wa huu ugonjwa, kwa hiyo inakuwa vigumu, mtu anakunyanyapaa. Kwa hiyo tunachotaka kusema kuwa tuache kunyanyapaa, tuuelewe ugonjwa wa sickle cell nini na tujitokeze kupima ili tujue.
Na changamoto ni kubwa tu kwa sababu kwanza unakuwa yani ni mtu ambaye unaishi kama unabaguliwa hivi, yani unaonekana kama mtu ambao huwezi kufanya mabadiliko yoyote ya maisha yako. Changamoto ya pili, kwanza hata upatikanaji wako wa elimu unakuwa ni wa shida, kwa sababu mara nyingi umri wa wa kwenda shule, wewe unakuwa mara nyingi ni mtu ambaye unaumwa mara kwa mara.
Tatizo ambalo tunapata ni kwamba wakati mwingine kwenye familia tunapata changamoto kwamba mtu ana mchumba wake wameshapendana, alafu anakuja kupima, alafu naambia kwamba wewe una chembe na wewe una chembe, na wameshakaa muda, wameshaweka malengo yao, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana. Sasa sisi hatuna sheria wala policy ambayo inaturuhusu kuambia kwamba msioane. Kwa hiyo sisi tutawaeleza tatizo likoje, alafu wao watachukua maamuzi yao wenyewe. Ingawa tumewahi kuona kuna uhusiano ambao zimeharibika, na pia kuna wazazi ambao wametelekeza watoto, sasa wa baba mara nyingi wanakuwa wagumu kuja kupima. Alafu pia kuna familia kama 3 4 hivi ambao wababa wamekataa kabisa, ni kwamba watoto sio wa kwao na wamekataa kuja kupima. Kwa hiyo nafikiri elimu bado inahitajika zaidi kuweza kutackle tatizo la sickle cell. Kulingana na takwimu ambazo nimesema hapo mwanzo, Tanzania inakuwa ni nchi ya 4 Afrika kwa kuwa na wagonjwa wengi wa sickle cell. Nchi ya kwanza ni Nigeria, alafu Congo DRC, alafu Angola, alafu inafuata Tanzania. Na duniani Tanzania imeshika nafasi ya 5. Nafasi ya kwanza ni Nigeria, alafu nakuja India, Congo DRC, Angola, alafu na Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna changamoto kiasi gani. Na lakini tunashukuru kwa Wizara ya Afya, sasa hivi sickle cell inatambulika kama mojawapo wa magonjwa yasiyoambukizwa na imeweza kuingizwa katika mpango huo. Kwa hiyo tunapiga hatua, tunaenda mitaani, tunajaribu kutoa taarifa za sickle cell ili watu wajitokeze waweze kupima na kuweza kujua status zao.
Ukipata dalili jitokeze, njoo upime na ujue, kwa sababu unaweza kuwa na dalili labda ukawa na mapungufu ya damu, inaweza isiwe sickle cell, lakini ni vizuri ukawa na uhakika kwa mimi nina nini, kwa sababu na uhakika kuwa Watanzania hatupendi hospitali, moja wapo tuko yani hospitali mpaka ujione unaumwa wewe huwezi kwenda kazini, ndio hapo utapoenda hospitali. Lakini tujitahidi tufanye zile routine check up wenyewe wanasema. Mimi sana sana kwa sasa siwezi, lakini most of the time kama last time nilipata malaria where nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo sikuweza kujikinga vizuri, nilivyorudi nikawa nimepata malaria, ndo pale nikapungukiwa damu, lakini sikumbuki, yani like na muda mrefu sijalazwa, yani toka it's been 2 years sijalazwa, mpaka this year mwanzoni hapa ndo nililazwa because of malaria, lakini dakika zote najitahidi kwa sababu najikinga na vitu vingi, kujikinga, kunywa maji mengi, kujiondoa katika mazingira ya stress na hivyo. Manake stress ni nini? Kwa sababu mimi naweza nikakutana na mtu akaniambia, "We dada, mbona macho yako ya njano?" So, kwa sababu mimi najitambua kwa nini macho yangu ya njano, nitampa uelewa. Lakini kuna wale wengine ile hawana ile self esteem, kwa hiyo hawawezi kukaa wakaelezea, wananyongea, mostly wananyongea, which is not good. Kwa hiyo lazima mtu akitokezea akakwambia hivyo, mwambie listen, sikiliza, mimi macho yangu ya njano kwa sababu mimi na ugonjwa wa sickle cell. Na ugonjwa wa sickle, unajua nini maana ya ugonjwa wa sickle cell? Unampa darasa. Kwa hiyo na yeye anakuwa tayari anaelewa, hawezi kukaa tena akamrudia mtu mwingine akamwambia kitu kama hicho.
Yani ni muhimu sana, especially sasa hivi tunakwenda kwenye dunia ya uwazi, sio dunia ya kupangiwa mke au dunia ya kuwa unasubiria mume umepangiwa. Ni bora wapenzi au ambao wanatarajiwa kuingia ndani ya ndoa au kabla hata hamjafikiria kuoana, labda mnafikiria kuwa na mtoto, ni bora kupima, kuweza kujua hali zenu na kupata ushauri wa wataalamu. Na pia kuna kitu ambacho tunasema kuna intermarriages bado zinaendelea. Kuna ile kuoana ndani ya koo bado tuna discourage, kwa sababu mara nyingi unakuta haya magonjwa yana run in families.
Familia fulani ina chembe chembe, lakini bado watu wanaoana kiundugu. Yaani tungeondoa hiyo dhana kwamba bado tunaweza tu kuoana ndugu ndugu, kwa sababu unapooana ndugu sio tu sickle cell, kuna magonjwa mengine ambayo bado yatakuwa yanaendelea kurithiwa kwa sababu tu ya kuwa mmeoana ndani ya familia. Upo sana huo msemo, hata mimi nilishawahi kusikia kwamba watoto wa sickle cell hawaishi kwa muda mrefu. Nadhani ni kwa sababu walikuwa hawakupata maelekezo, tuseme ni tunasema kama false beliefs, kwamba hawakupata maelezo tosha. Ha? Na zamani labda hakukuwa na hii screening ambayo ipo kwa sasa, na kulikuwa labda hakuna follow up ya kutosha, lakini sasa hivi kuna clinics ambazo kwa wiki kuna clinics mbili. Tuna clinic hizo ni za kutibu watoto, lakini tuna clinic moja ambayo ni ya kuscreen. Kwa hiyo ukiangalia, ukiwa na proper follow up, ukiwa na hizo kinga tunazowapa sasa hivi, ukiwa unatumia zile dawa tunazokuambia, tumia dawa, tumia folic acid, kunywa maji ya kutosha, wanaishi vya kutosha. Na sasa hivi ulimwengu, tuseme Tanzania nayo imetambua kuna huu ugonjwa. Kwa hiyo hata wanapokwenda hospitali, hata madaktari sasa wanajua nini cha kufanya. Na endapo kama kunakuwa kuna tatizo, wanawarifaa Muhimbili ambapo kuna experts ambao wanawaangalia kwa karibu. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba watu ambao wana magonjwa ya sickle cell hawaishi kwa muda mrefu kwa sasa haipo. Kwa sababu tuna wagonjwa ambao mpaka wana 40 years ambao tuko nao clinics.
Nachowaambia kuwa sickle cell sio ugonjwa, sio mwisho wa binadamu. Si kuwa watu wanavyosema kuwa ugonjwa wa sickle cell unakufa. Yes, wanasema mostly hawafiki miaka 5 kwa sababu wanakuwa hawana uelewa. Lakini mwanzo ndio maana tunasema lazima tupime ile watoto wakishazaliwa tu tuwapime kwa wako salama, kwa sababu kama sasa hivi hapa Muhimbili wameanzisha kitengo kwa kila mtoto anazaliwa anapimwa, anapata kujulikana, kupunguza zile vifo vya kabla ya miaka 5. Alafu pia watu Tanzania wengi wanajua kama sickle cell huwezi ukafika miaka 19. Si kweli, mimi na miaka 27 na nimeolewa na nafanya kazi zangu kama kawaida. Kwa hiyo mambo ya kifo ni cha Mwenyezi Mungu, tusimuingilie. Naweza kuwa na maradhi na nikafa tu, nimelala nimekufa, sio kwa sababu ya sickle cell. Kwa hiyo tuache kunyanyapaa, tuelewe nini sickle cell and maisha yataendelea vizuri.
Mimi kwa sasa hivi kwa tatizo ambalo kubwa sana linalonisumbua ni tatizo la kidonda. Mguu ndo kidonda changu mpaka sasa kinanisumbua sana, na ndicho ambacho mpaka sasa hivi kinaniletea maumivu makali hata ya mwili. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kupata ushauri wa madokta ili waweze kunisaidia kwa namna moja ili na mimi niweze kuishi vizuri tu kama wanavyoishi wenzangu.
Nasema jitambue, fata maelekezo ili uishi maisha bora. Madaktari wapo, karibuni sana.
Hiyo ndio AfyaCheck yetu leo. Natumaini mmejifunza mengi kuhusu sickle cell. Natumaini mtajitokeza wengi kupima na kujua afya zenu. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni pima na ujitambue.
Kama alivyokwisha kusema Arafa, kitu kikubwa kuliko vyote ni kupima na kutambua kama una tatizo la sickle cell ama hamna. Hili linaendana moja kwa moja na kauli mbiu ya AfyaCheck kwamba afya yetu siku zote iko mikononi mwetu, lazima tuchukue hatua na kufahamu yote yanayohusiana na miili yetu. Ndio maana AfyaCheck inakujia kwako kila siku ya Jumatano kama ya leo hii. Sasa hivi ndio tumefikia mwisho kabisa. Tutakutana tena wiki ijayo kwa ajili ya kipindi kingine, lakini kikubwa nachokwambia kama alivyosema Arafa, hebu pima basi. Kama una sickle cell itasaidia sana, hususan wewe mzazi, pima mtoto wako, kwa sababu anaweza kawa anaumwa sana ukawa unaishia kwenda kwa waganga, utakuwa unapoteza pesa, muda na uwezo wako mwingi kabisa kuhakikisha kwamba unamsaidia mtoto aweze kupata nafuu. Tutakutana tena wiki ijayo. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro. Adios.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.